Mwananchi mmoja mkazi wa mtaa wa Olkerieni kata ya Olasiti mkoani Arusha anayetajwa kujishughulisha na uganga wa kienyeji anayefahamika kwa jina la Ali Magumba mwenye umri wa miaka 35 hadi 40 amekutwa amefariki dunia jana Juni 28, 2023 saa 11 za jioni akiwa amejifungia chumbani kwake. Mashuhuda wa tukio hilo akiwamo mke wake ambaye hakutaka kufahamika amesema kabla ya umauti huo marehemu alijifungia chumbani kwake akiwa amewasha jiko la mkaa huku akitumia dawa za kulevya aina ya mirungi pasina kula chakula.
Sina ugomvi na mume wangu. Tuna amani, kukwaruzana ndani sikupogo tu, lakini amani ipo ya kutosha. Hamna chochote, hamna ugomvi, hamna kelele. Yeye mwenzangu naona labda kuna kitu labda alikuwa nacho moyoni lakini hajataka kufanyaje kuniambia. Kwa sababu kama jana tumeshinda vizuri, akaenda kununua mirungi, kanunua matumbaku yake, kaja kavuta, kakakaa huko ndani kajifungia. Mimi nimepika ugali nimemaliza, nikaenda kumwamsha kule ndani, nikamwambia amka, chakula kimeiva, tule. Akaniambia mimi sili kwa sababu nakula mirungi. Baada ya kuniambia hali kwa sababu anakula mirungi, basi nikarudisha chakula huku chumbani. Nikakaa kwa sababu mtoto wangu anaumwa. Tukakaa hapo tukapiga story mbili tatu, saa 6 nikamwacha huko ndani, nikamwambia ngoja nikalale na mtoto kwa sababu mtoto wangu anaumwa. Nikamwacha huko ndani amelala. Anakula mirungi. Sasa sijajua ni saa ngapi amechukua jiko la mkaa. Kajaza mkaa ndi, kaenda kuliwasha huko ndani, kafunga mlango, kaendelea kula mirungi. Sasa naona ndo mpaka mauti akaja kufanyaje? Kumkuta. Asubuhi nimeamka, nikasema kawaida yake huwa si anatokaga hata kuaga haagi wala haongei chochote. Basi mimi nikasema labda mwenzangu yupo tu kwa sababu si nimeshamzoea mtu uko naye mwaka mzima, unamjua jinsi alivyo, tabia yake. Basi nikaendelea kufanya usafi, nimefua, nimemaliza kufua, nikafanya usafi hapa uani, nikamaliza kufanya usafi, nikaingia ndani kupika. Nimaliza kupika chakula ni saa 9 kukimbilia saa 10.
Za jioni.
Natoka sasa niende kufanyaje? Kumuita. Kwanza mtoto akaniuliza, mama, hivi mzee yuko wapi au katoka? Nikamwambia mimi sijajua kwa sababu sijamgongea, na yule huwa anatokaga saa zingine haagi. Pengine labda katoka kaenda kwenye mihangaiko ya kazi zake. Mwenzangu ndo natoka naenda kufungua mlango. Ndo nilichokutana nacho Mwenyezi Mungu mwenyewe pia ndo anajua. Ndo nimebaki nimehamaki.
Wewe ulikuja kutambua kwenye mida saa ngapi sasa?
Ni saa 10.
Kwenye saa 10.
Ni saa 10. Saa 10 nakimbilia saa 11.
Sawa.
Ndo nimejua si chakula kimeshaiva. Ndo natoka sasa ili nimwamshe mwenzangu naye tule. Si ndo nafungua mlango. Si ndo nakuta mtu kaegemea kwenye nguo. Huko ndani harufu ya jiko la mkaa imetanda. Nikatoka nikaita majirani, mama mkubwa dukani pale, shangazie na yule mama wa nani hapo anayeshona fundi. Jamani njooni. Basi alipomaliza kaambia basi wasaidizi wanakuja. Wamekuja wasaidizi, wakaja wakaangalia wakasema huyo hapa tayari hamna kitu. Basi wakaita mapolisi, polisi wamekuja wamempima, wameshuhudia, walichodai kwamba moto ndo umefanyaje? Kwa sababu aliwasha jiko alafu akafunga madirisha na mlango.
Sasa iweje wewe na yeye mnaishi vyumba tofauti?
Tuna watoto. Kwa hiyo hatuwezi kulala chumba kimoja mimi na huyu msichana wangu. Nadhani umemuona hapa. Huyu ni mtoto mkubwa, huwezi kulala chumba kimoja na baba. Lazima mlale tofauti.
Mimi naitwa Mama Sara. Kwa kweli ile tukio ni gumu. Kwa sababu huyu baba alinipita hapa jana jioni. Kapita hivi akanisalimia akaenda kulala. Sasa cha kushangaza ni kwamba ni hii jioni tunaitwa jamani, kuna mtu huko amejifungia. Ndio hii maskari kuja na kutuambia jamani, huyu mtu tayari amefanya nini? Ameaga dunia. Ni tukio la kusikitisha sana. Ushauri wangu ni kwamba watu wapendane, kwa sababu ingekuwa kuna upendo hapo ndani angejulikana mapema kwamba huyu mtu amekufa. Lakini kuanzia ile jioni usiku mpaka hii jioni ndio tunamuona.
Ni kwamba hapo ndani kulikuwa kuna shida, kulikuwa hamna upendo.
Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa wa Olkerieni Bwana Aminiel Mollel amesema sababu za awali za kifo hicho ni marehemu kukosa hewa safi kutokana na kulala na jiko la mkaa pamoja na matumizi ya dawa za kulevya.
Ni kweli kuna mtu mmoja amefia ndani anayetambulika kama ni mganga wa kienyeji hapa karibia na shule ya Lucky Vincent, na kifo chake kimetokana na kuwasha jiko la mkaa na kujifungia ndani. Kwa hiyo inasadikika kwamba ni ile carbon dioxide ndio iliyomuua. Kwa hiyo tukio hilo ni la kweli, limetokea na ilikuwa ni majira ya saa 10 na saa 1 kuelekea saa 2 ya jioni. Ndio.